Ndiyo bana.
Leo Septemba mosi, serikali imetoa ufafanuzi kuhusu tozo ya miamala ya simu na benki, ikiwa ni siku kadhaa tangu kuibuka kwa malalamiko kutoka kwa wadau kuhusu gharama za huduma hizo za kifedha. Mawaziri watatu wakiongozwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Profesa Ndalichako wamesimama mbele ya waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi kuhusu tozo hizo.
Nini hasa ujumbe wa leo? Mosi, tumesikia maoni ya wananchi. Tumepokea maoni ya wananchi. Na hapa katikati wengine walikuwa wanasema, walikuwa wanaona tuko kimya. Tulikuwa kimya tukisikiliza maoni ya wananchi. Na hii si mara ya kwanza kupokea maoni ya wananchi. Sisi Wizara ya Fedha, sisi serikali tunapokea maoni yanayohusiana na mambo ya kodi, si tu kwa mwaka huu, mara zote hivyo ndivyo tunavyofanya. Tunapokea maoni. Tumepokea maoni, tumepokea maoni mbalimbali na tumekutana na makundi mbalimbali kushauriana. Tumekutana na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi, wamekuja na maoni mazuri kabisa wakiwakilisha timu yao ya wafanyakazi, kundi lao la wafanyakazi. Tumekutana na wataalamu binafsi wa masuala ya kodi, tumepata maoni yao. Tumefuatilia tafiti mbalimbali na taarifa mbalimbali ikiwemo na ya Twaweza. Maoni yamelenga maeneo mbalimbali, lakini moja kubwa ambalo tumeliona, na ikishakuwa kwenye simu ukiituma kwa kumtumia mtu mwingine na kwenyewe unatozwa. Serikali imesikia hoja hii na ni hoja ya msingi kweli kweli. Tunawashukuru sana wananchi, wametoa maoni ya msingi kwenye jambo hili na lengo lao ni kujenga na ni nia njema kabisa kabisa ya kizalendo. Na sisi kama wizara kwa kweli ni heshima kubwa, na sisi kama serikali ni heshima kubwa kupokea ushauri wa aina hii. Tumepokea na tunaufanyia kazi na tutatoa majibu utekelezaji wake. Tutakwenda kwenye utekelezaji wake muda siku sio nyingi, tutakuwa tumeshatoa utaratibu wa utekelezaji wake. Tutazingatia hii ni hoja ya msingi. Kwa hiyo tutapata tu taarifa hiyo ya namna ya utekelezaji wake. Ni jambo la msingi, kwa hiyo kuweni watulivu wakati tunafanya utaratibu huo wa kwenda kwenye utekelezaji wa kushughulikia hoja hiyo ambayo imetolewa na ina mantiki na itafanyiwa kazi kwa haraka sana. Tunawashukuru sana, ni hoja yenye mantiki kabisa kabisa na wala hata hatupingani. Pili, tumeona wengine walikuwa wakizungusha baadhi ya risiti zenye viwango vya tozo, wakionyesha kwamba tozo iliyokusanywa kutoka kwenye mabenki ambayo ilitakiwa kuanza tarehe 1. Serikali imejiridhisha kwamba kuna baadhi ya taasisi walianza tarehe 15 lakini wakakusanya kuanzia tarehe 1. Tutakutana na taasisi za kifedha. Tumeona mantiki kwenye jambo hilo, tutakutana, tutakaa, kwa sababu hata taasisi ya wafanyakazi tunaendelea kukaa kwa mambo yao. Tutakutana na taasisi za kifedha. Nchi hii ni yetu, wala mtu asipate hofu kutoa maoni. Kwenye eneo unaloona aliko sawa, toa maoni. Kama kutoa kwa mbali unaona haifiki vizuri, njoo tukae kama ambavyo baadhi ya makundi tunakaa. Nchi hii ni yetu na kodi hizi ni zetu na majukumu yaliyo mbele yetu ya kujenga nchi ni yetu sisi wenyewe. Wala hatuna sababu ya kugombana kwenye hoja ambazo zina mantiki. Kwa hii na yenyewe tutakaa na taasisi za kifedha ili tuweze kutoka na jambo ambalo litakuwa mahususi zaidi. Namba 3, nimesikia malalamiko kuhusu withholding tax, kodi ya upangishaji wa majengo. Hii sio sheria mpya kimsingi, ni sheria ambayo ilikuwepo, isipokuwa utekelezaji wake ndo umeanza wakati huu. Nilipata maoni watu wengine wanasema sasa mpangaji tu analipaje kodi, mtu mwenyewe huyu hata kodi anahangaika kulipa. Wengine wanasema kwa nini mpangaji apewe kazi ya TRA? Kwa nini apewe kazi ya serikali tena ya kuanza kukusanya na kuanza kupeleka kodi hiyo TRA? Moja, lile la kwanza kwamba mpangaji analipaje na yeye hana ni mhangaikaji. Niweke sawa kwamba hii si kodi ya mpangaji. Mpangaji hawajibiki, hana mapato yanayotokana na kupangishwa nyumba. Kwa hiyo anayepaswa kulipa kodi ya kupangisha ni yule aliyepata mapato ya kupangisha. Lakini kuhusu anageukaje kuwa mkusanya kodi, hiyo ni hoja yenye mantiki. Serikali tumepokea, tunaifanyia kazi na yenyewe tutaitolea tamko kuenda kwenye utaratibu ambao tumepata maoni kutoka kwa wananchi. Ni kweli inaweza ikamsababishia ugomvi na mwenye nyumba wake. Ni kweli inaweza ikampotezea muda kuanza kukusanya fedha na kuanza kupeleka kwenye mamlaka ya mapato. Hii ni hoja yenye mantiki, tumeipokea na tunawashukuru sana, na niseme tutaifanyia kazi, tutatoa tamko kwenye utekelezaji wake. Kuhusu yule mwenye nyumba kulipa kodi, nimesema jukumu la kulipa kodi hii ni la yule mwenye nyumba, yule aliyepangisha. Niwaombe sana Watanzania, kuna maeneo mengi huwa tukitaka kuhama kwenye hoja tunatumiaga mfano ambao sio wa jumla, ni mfano wa kipengele kidogo tu tunautumia huo. Yaani hata hii ya sasa kusema nyumba ya kupangishwa inatakiwa itozwe kodi, unaweza ukakuta mtu mmoja akapiga picha kajumba ka zamani ambako hata walishahama watu hawakai, akasema unaona na hii hapa inatakiwa itozwe. Lakini ndugu zangu, sikilizeni, tukubaliane tu, nchi ni yetu na sisi wote ni Watanzania, hakuna aliye Mtanzania na nusu, sisi wote ni Watanzania. Twendeni tu katika misingi ya haki, twendeni kwenye misingi ya haki. Hivi kama mtu wa kima cha chini anatozwa kodi, chukulia kabla ya mwaka huu mtu mwenye kima cha chini ilikuwa labda 300,000 hivi, anatozwa kodi. Mtu mwenye kipato cha 300,000 ukizidisha kwa miezi 12 ni kiasi gani? Ni 3,600,000. Si ndio hivyo? Anatozwa kodi. Halafu anayetoza kodi mtu huyo wa 300,000, wa 3,600,000, tunamfurahia tu ni msomi. Halafu tunasema jamani, hii haijakaa sawa, kwamba kuna mtu ana majengo anapangisha $2,000 kwa mwezi, kwa mwaka ni $24,000. Mwingine anapangisha $3,000 kwa mwezi, kwa mwaka ni $36,000. Dola hizo ukizibadilisha ni milioni 60. Kwa sababu ya mazoea, nasema huyu waziri huyu kasoma wapi huyu, eti ni PhD gani huyu? Anataka tutoze kwenye majengo ya kupangisha. Jamani, hivi kweli tumtoze mtu wa kima cha chini wa milioni 3, alafu anayepata milioni 60 kwa sababu ya mazoea tu tusimtoze? Ninyi mnaona ni sawa kweli? Kwenye misingi tu kodi inatakiwa kuwa na sifa ya fairness. Ninyi mnaona ni sawa? Kodi ni zetu, nchi ni yetu, na sisi wenyewe ni Watanzania. Hakuna aliye Mtanzania na nusu.